Bana, hiki kitu ambacho kimeweza kutokea hii leo, basi huenda ikawa ni kitu ambacho kitakaa na historia hii kwa kipindi cha muda mrefu sana, na of course kitakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kinamuumiza sana huyu celebrity mkubwa sana kutoka hapa Tanzania siku hadi siku, kutokana na kwamba kimetokea katika time ambayo imekuwa ni ya furaha sana kwake, lakini kimeweza kumuaffect kwa ukubwa sana, japokuwa ni moja kati ya watu ambao wameshazoea kuface challenge nyingi, lakini hii huenda ikawa ni ya tofauti zaidi kutokana na kwamba na mtu ambaye ameweza kumchallenge ni mtu ambaye ni wa karibu sana, lakini pia ni mtu ambaye ana impact kubwa sana haswa katika maisha yake, nikimzungumzia kwamba ni mpenzi wake wa karibu. So of course pindi ambapo mpenzi wako anakuwa anakufanyia kitu ambacho kinakuwa hakiko sawa, obviously basi huwa kinakata sana na kukutengenezea mazingira ambayo of course anaweza kukuathiri pia kiakili na kufanya pia ushindwe kufikiria goal zako muhimu ambazo unakuwa unazitarget. So moja kati ya macelebrity ambao nawazungumzia bwana ni Diamond Platnumz, ambaye huyu ni mpenzi wa Zuchu, ambaye Zuchu ndiye ambaye ameweza kupiga tukio zito zaidi kwa Diamond Platnumz. Na kaa ujue kwamba Diamond Platnumz siku mbili zilizopita ametoka kuandika maneno mazito sana haswa kwenye Insta story yake akidedicate kwamba this time around ni time ambayo ni ya Tanzania kuhakikisha wanapeperusha bendera kwa mziki wao mzuri ambao wanakuwa wanaufanya, na huu ujasiri aliweza kuupata kutokana na ngoma kali ambayo ameweza kuitengeneza ambayo ni Komasava, ambayo imeendelea kufanya vizuri sana na kuendelea kwenda viral kwa ukubwa zaidi na kuendelea kupokelewa pia na nchi mbalimbali, nchi tofauti tofauti wakiweza kuisupport ngoma hiyo. So ukubwa ule wa Komasava ndio ambao umeweza kumfanya Diamond Platnumz kutoa maneno ya ushindi ambayo akiyadedicate kwa baadhi ya nchi ambazo of course zimekuwa zikitukimbiza sana kwenye engo ya music au kwenye engo ya entertainment. Mfano moja kati ya hizo nchi ni Nigeria, ambao of course kule kuna wasanii kama Burna Boy, kuna msanii kama Wizkid, kuna msanii kama Davido, ambao hawa wamekuwa ni wasanii ambao ni hatari zaidi na wameendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kuna South Africa ambao of course wamekuja na origin ya mziki wao ambao ni amapiano, ambao of course umekuja kuteka soko na kuendelea kufanya vizuri. Baadhi ya hit song ambazo zinafanya vizuri, unaona ngoma kama Twalabami ambayo of course imekuja kupata mpaka korabo na msanii kutoka Nigeria ambaye ni Burna Boy. Lakini pia tumeona wasanii ambao wanakuwa wakiicheza ngoma hii ya Twalabami, tunamuona Jason Derulo, tunaona Kyle Chain, wote wamekuwa wakisupport ngoma hizi, na hii inaonyesha ukubwa wa hizo ngoma ambazo zinakuwa zinapigwa. So hii kitu bwana ikamfanya Diamond Platnumz kuweza kutuliza akili na kuweza kucreate hit, na producer kuwepo ni hapa hapa Tanzania ambaye ni S2 Keys, na hii hit ni Komasava ambayo inafanya vizuri abroad. So hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz yuko na jicho kali sana la kuangalia mambo ya iki international zaidi jinsi ambavyo yanakuwa yanaenda. So baada ya kutoa hiyo alert kwa watu wengi sana bwana, kwa Diamond Platnumz amededicate nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba ana maintain hiyo status na kurudi katika ile peak ambayo ni kubwa tulikuwa tunaitegemea kwa namna moja au nyingine. So kutokana na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu kimeonekana kwamba kinaanza kumlet down fulani hivi, kinataka kuanza kumshusha kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba kimeanza kuonekana kwamba vile ni kitu ambacho kimeanza kuonesha notion ambazo ni negative, na hii ni kutokana na kwamba Zuchu bwana alishaenda kufanya performance Marekani kwa namna moja au nyingine, na huko alichokutana nacho ndicho ambacho kina drive crazy. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, na usahau pia kucomment, kulike au subscribe our YouTube channel ya Hot Data 24. So Zuchu baada ya kupiga performance kule bwana, idadi ya watu walikuwa ni wachache sana. So ile picture inaendelea kumuumiza sana na kutaka pia kumshusha pia, imeact kama sio catalyst ya kuongeza chachu kupambana, bali imeact kama kitu ambacho kinakuwa kinamshusha kwa namna moja au nyingine kufocus na soko la international. So pindi ambapo anaona Diamond Platnumz anahitaji ushindani mkubwa na watu wa kule, anakuwa anahitaji kuweza kumshusha kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha kwamba wanajaribu kuwepo katika same level, na hichi ndio kitu ambacho nakizungumzia kama ni ma energy drainer kwa namna moja au nyingine, japokuwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameisoma game kwa kipindi cha muda mrefu na ana akili ambayo ni ya tofauti katika game, naweza nikasema jinsi ambavyo anaichukulia game ya Tanzania, lakini pia na jinsi ambavyo anaichukulia game ya international, basi imekuwa ni tofauti, na anapotengeneza ngoma anajua kabisa hii ni ngoma ambayo inaenda kuwa hit international na hii ni ngoma ambayo inaenda kuwa hit hapa Tanzania, East Africa kwa namna.
Moja nyingine, na hiyo ndo approach ambayo huwa anapenda kuweza kwenda nayo pindi ambapo anakuwa anatengeneza target ya ngoma zake kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz bana, baada ya kuweza kuona kwamba Zuchu amejawa na baadhi ya negativity kuhusiana na soko la nje, hii kitu bwana imeanza kumpa wasiwasi fulani, kwa ikabidi aanze kutengeneza mazingira ya kutaka kumtrain katika means ambayo itakuwa ni positive zaidi na kuweza kumfanya pia ajaribu kutuliza akili na aweze kuliona tobo liko sehemu gani, ili aanze kutoa hits ambazo of course zitamtengenezea cloud ya watu wengi sana kuweza kuja katika show zake ambazo anakuwa anazifanya sehemu tofauti tofauti, haswa nje ya mipaka ya East Africa, kwa sababu East Africa tumepashika kwa asilimia kubwa sana, na huko upload kabisa, mfano Marekani, Ujerumani, Ufaransa, England na sehemu zingine tofauti tofauti ambazo watu wanaosikiliza mziki kutoka Tanzania hapa Bongo Flava. Tufanye kama ambavyo wanakuwa wanafanya Nigeria, tufanye kama ambavyo wanakuwa wanafanya South Africa na nchi zingine tofauti tofauti ambazo zipo barani Afrika kwa namna moja nyingine. So hii kitu bwana imemfanya Diamond Platnumz kuanza kuongeza nguvu na maarifa zaidi kutaka kumtengeneza Zuchu kuwepo wa kimataifa zaidi na kuto kubezi katika negative means ya kutaka kumfukuza labda kwamba ni mtu ambaye hana mawazo ambayo ni chanya na vitu kama hivyo, lakini ameturn into positive hiki kitu ili kuhakikisha kwamba anaficha udhaifu wake na kutengeneza strengths. That's why tumeona akili ya tofauti kwa Diamond Platnumz, sababu hata Baba Levo pia ameweza kulaunch out media yake ambayo inaitwa Seven Media, na Diamond Platnumz ameonyesha interest kubwa sana ya kuweza kusupport hiki kitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye anahitaji watu wote ambao wanamzunguka waweze kuwin kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba anajitahidi kuweza kukupa kile kitu ambacho unakuwa na kiwish kwa kadi ya yeye ambacho amebarikiwa, kwa sababu tunaona hana jealous. Baba Levo naye anafungua media yake ya Seven Media na yeye ana support, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanafanya business zao yuko ana support katika kila kitu, katika engo ya music na katika engo tofauti tofauti ambazo of course watu kwa wanashiriki kuweza kuhakikisha wanajikwamua kimaisha, na approach yake ni kuhakikisha kwamba mziki uwe ni sehemu tu ya kupatia capital ili kuweza kuinvest katika sehemu nyingine, ili kuhakikisha unaendelea ku run up ili cash flow yako izidi kuongezeka kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.